Nimepata maombi mengi sana kutoka kwa watu ambao wanataka kufahamu zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea katika mataifa duniani ambayo yanaacha kuitumia sarafu ya dola katika biashara. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikafanya utafiti wangu hapa mtandaoni ili kuweza kuwajuza kile ambacho kinaendelea, lakini pia madhara yanaweza kutokea pale ambapo matumizi ya dola ya Marekani yanapozidi kupungua katika nchi kubwa zaidi. Na je, kwa upande wa Marekani yenyewe ni athari gani ambazo inazipata kama nchi zikiendelea kuitosa dola, na kwa nchi maskini vipi ambazo utegemezi wa dola ni mkubwa sana, zenyewe zinaweza kuachana na matumizi ya dola na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bila shaka makala hii fupi itakufahamisha ya kutosha. So ni kwamba nchi kadhaa zinalenga kuondokana na utegemezi wa dola ya Marekani na kuimarisha uhusiano wa nchi mbili mbili, yaani kwa Kiingereza wanaita ni bilateral relations. Katika miaka hivi karibuni kumekuwepo na mwelekeo wa nchi kuepuka kutumia dola ya Marekani na badala yake kuchagua kutumia sarafu zao za ndani katika biashara za nchi mbili mbili. Katika dunia inayochipuka yenye uwepo wa nchi mbili mbili kubwa zinazotaka kushirikiana, Brazil na Japan, washirika wawili wa karibu wa Marekani, wamejiunga hivi karibuni na mwelekeo huu kwa kupanua biashara sarafu zao za ndani katika biashara za nchi mbili. Pia Brazil na China walisaini makubaliano wiki iliyopita ya kufanya biashara kwa kutumia sarafu zao za ndani, wakati Japan ikishirikiana na Urusi iliyoathiriwa na vikwazo kulipa mafuta yake kwa kukiuka kikomo cha dola 60 kwa sababu ya msamaha kutoka Marekani. Saudi Arabia, mmoja wa wauzaji wakubwa wa mafuta ghafi, anafikiria kufanya biashara na China kwa kutumia rial za Saudi na yuan ya Kichina. Kwa wachambuzi wengi, mabadiliko haya yanapinga moja kwa moja utawala wa mfumo wa kifedha wa Marekani, moja ya zana zenye nguvu za Washington za kudhibiti ushawishi duniani. Dola ya Marekani ilianza kukabiliwa na ushindani zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Mwaka 2011, Japan na China walikubaliana kuacha kutumia dola ya Marekani na badala yake kufanya biashara kwa kutumia sarafu zao za ndani. Vivyo hivyo, Brazil ilisaini makubaliano yake ya kwanza na China kuanza kutumia dola mwaka 2013. Moja ya mada kuu ya mkutano ujao wa BRICS, kundi linalojumuisha nchi za Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, ambao utafanyika Afrika Kusini mwezi Agosti, ni kuanzisha mfumo wa kufanya biashara kwa kutumia sarafu za kitaifa kati ya wanachama wa kundi hicho. Dola ya Marekani imekuwa sarafu ya akiba ya dunia tangu mwaka 1944 baada ya mkataba wa Bretton Woods, ikibadilisha pound ya Uingereza baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Kwa hadhi yake ya sarafu ya akiba, Marekani inaweza kuweka vikwazo kwa nchi yoyote duniani na kusababisha hasara kubwa kiuchumi. Matumizi ya mfumo wa dola kama silaha yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa yeyote anayelengwa moja kwa moja na madhara makubwa kwa kila mtu mwingine, anasema Julius Sen kutoka Chuo Kikuu cha London cha Uchumi na Sayansi ya Siasa. Mizozo ya kisiasa na mizozo ya kifedha ni sababu ya kawaida za serikali kadhaa kupunguza utegemezi wao kwa dola ya Marekani. Katika miaka 20 iliyopita, dola ya Marekani imepoteza zaidi ya asilimia 13 ya sehemu ya soko, kutoka asilimia 71 hadi asilimia 58 mwaka 2022. Hii ni kwa mujibu wa shirika la fedha la kimataifa. Iran, ambayo imekatwa kutoka katika mfumo wa kimataifa wa uhamisho wa fedha unaoongozwa na nchi za magharibi ujulikanao kama SWIFT kutokana na mradi wake wa nyuklia, imekuwa ikifanya biashara na njia za malipo mbadala kwa miaka mingi. Mgogoro wa Ukraine umetoa fursa kwa Urusi na China kuongeza biashara yao ya pande mbili kwa kutumia sarafu zao za ndani. Pia wanafanya juhudi za kuzifanya nchi nyingine zichague njia nyingine za kifedha zisizoongozwa na Marekani. Mpaka sasa angalau nchi 20 zimeshachagua kufanya biashara kwa kutumia sarafu zao wenyewe. Kutokana na mabadiliko ya haraka katika ulimwengu wa biashara na fedha, yuan ya China imeipiku dola kwa mara ya kwanza katika kiasi cha biashara cha kila mwezi nchini Urusi, kwa mujibu wa data zilizotolewa na Bloomberg mwezi Februari. Marekani mara nyingi inafumbia macho mkataba wa Umoja wa Mataifa na kuweka vikwazo vya upande mmoja na kuwatishia mataifa mengine kufuata mkondo huo. Njia hii ya ukali imeifanya Marekani kuwa taifa linaloongoza katika kuweka vikwazo duniani.
Deni lililokusanywa na serikali ya Marekani limeacha masoko kuwa hatarini kwa mvurugiko wa kifedha. Matokeo yake, mataifa mengi yamechukua njia ya kuikacha dola ili kulinda uchumi wao usipate uharibifu zaidi. Kufikia Februari 2023, serikali kuu ya Marekani imetumia dola bilioni 723 zaidi ya mapato iliyokusanya katika mwaka wa fedha huo, ikipeleka nchi zaidi katika nakisi ya kitaifa. Kwa Kiingereza wanaita national deficit. Deni la taifa la Marekani linakadiriwa kuwa dola trilioni 31.46, ambayo ni jumla ya kukopa katika historia ya taifa hilo. Hii ni mara tano zaidi ikilinganishwa na miongo miwili iliyopita. Takwimu hizi zinaonyesha kuongezeka kwa haraka na kutokuwa na uwezo wa kulipika, huku deni la dunia likifikia dola trilioni 235. Dola inapoteza utawala wake katika mfumo wa fedha wa kimataifa, huku nchi nyingi zikiimarisha sarafu zao wenyewe. Sarafu ya yuan ya China imeonekana kama sarafu inayoweza kutumika katika biashara ya kimataifa katika nchi za Asia na inachukua nafasi ya Marekani. Lakini mfumo wa kiuchumi wa China uliofungwa unafanya iwe ngumu kwa wawekezaji wa kigeni kufikia masoko yake. Sarafu ya euro ya Jumuiya ya Ulaya pia inaonekana kuwa mbadala wa masoko huru. Jumuiya ya Ulaya ni uchumi wa tatu kwa ukubwa duniani na inachangia theluthi moja ya biashara kimataifa kwa mujibu wa Visual Capitalist. Ingawa euro ni sarafu ya pili inayotumika zaidi katika biashara duniani, inakabiliwa na mgogoro wa madeni katika eneo la euro na kuzua shaka juu ya uwezo wake kuwa sarafu ya akiba. Yeni ya Kijapani ni chaguo lingine. Kama sarafu ya tatu inayotumika zaidi katika soko la forex baada ya dola ya Marekani na euro, yeni ya Kijapani inaweza kukumbana na vikwazo wakati inaposhindana na dola Marekani na euro kutokana na mzigo mkubwa wa madeni ya umma ya Japan. Marekani bado inaamini kuwa dola ni sarafu isiyoweza kushindwa na itaendelea kuwa sarafu kuu katika biashara ya kimataifa. Maafisa wa hazina ya nchi hiyo wameashiria hivyo hivi karibuni. Lakini kwa kuwa mataifa mengi tayari yameanza kuchukua hatua ya kutafuta mbadala wa malipo ya kimataifa kwa kutumia sarafu zao za ndani, wachambuzi wengi wa fedha wanatabiri hali mbaya ya siku zijazo kwa sarafu ya Marekani. Pamoja na hivyo, matumizi ya dola ya Marekani katika biashara ya dunia ni makubwa sana na yanachukua sehemu kubwa katika shughuli za kifedha na biashara duniani. Kwa kiasi kikubwa, dola ya Marekani inatumika kama sarafu ya kubadilishia katika biashara ya kimataifa na huduma za kifedha kutokana na sababu kadhaa zikiwemo hizi zifuatazo. Moja, nafasi ya uchumi wa Marekani. Marekani ni moja ya uchumi mkubwa duniani na ina ushawishi mkubwa katika masoko ya kimataifa. Hivyo biashara nyingi duniani zinahusisha dola Marekani kutokana na ukubwa wa uchumi wake na ushawishi wake katika masuala ya kifedha. Mbili, uthabiti wa dola ya Marekani. Dola Marekani inachukuliwa kuwa sarafu yenye utulivu na thabiti katika masoko ya kimataifa na hivyo inaaminika zaidi na wafanyabiashara na wawekezaji. Hii inafanya dola Marekani kuwa chaguo kuu la sarafu ya kubadilishia katika biashara ya kimataifa. Tatu, miundombinu ya kifedha ya Marekani. Marekani ina mfumo wa kifedha ulioendelea na miundombinu imara ya kifedha, ikiwa ni pamoja na benki kuu, yani Federal Reserve, taasisi za kifedha na soko la hisa la New York, New York Stock Exchange. Hii inafanya matumizi ya dola Marekani kuwa rahisi na yenye ufanisi katika shughuli za kifedha duniani. Na je, kuna madhara gani nchi nyingi zitakapoacha kutumia dola Marekani? Moja, mabadiliko ya kiuchumi. Dola Marekani ni sarafu ya kimataifa inayotumiwa kwa biashara kimataifa na kuhifadhi akiba ya kigeni na mali isiyohamishika katika dola. Nchi nyingi zinapotoka kutumia dola Marekani zinaweza kukabiliwa na changamoto za kiuchumi. Uwezo wa kufanya biashara na nchi zingine unaweza kuwa mgumu kwa sababu ya hitaji la kubadilisha sarafu na gharama za kubadilishana fedha. Pia thamani ya akiba ya kigeni inaweza kupungua kwa sababu ya kubadilika kwa thamani ya sarafu wanaotumia. Mbili, upotevu wa sifa na uaminifu wa kifedha. Kwa muda mrefu dola Marekani imechukuliwa kama sarafu yenye utulivu na imani duniani kote. Nchi zinapobadilisha sarafu wanaoitumia, wanaweza kupoteza sifa na uaminifu wa kifedha kwa wawekezaji wa kimataifa na wadau wengine wa kifedha. Hii inaweza kusababisha upungufu wa uwekezaji na kuathiri ukuaji wa uchumi. Tatu, gharama za kubadilisha miundombinu ya fedha. Kuacha kutumia dola Marekani kunaweza kuhitaji mabadiliko makubwa ya miundombinu ya kifedha kama vile mfumo wa malipo, benki za kitaifa na miundombinu ya kifedha ya kimataifa. Hii inaweza kusababisha gharama kubwa za kiufundi, kiteknolojia na kisheria kwa nchi husika. 4. Athari za kijiopolitiki, geopolitics effects. Marekani ni nchi yenye nguvu kubwa ya kisiasa na kijeshi duniani. Kwa hivyo, nchi zitakapoacha kutumia dola Marekani zinaweza kukabiliwa na athari za kijiopolitiki kama vile kuchukuliwa hatua na Marekani au washirika wake au kutengwa kisiasa katika jumuiya ya kimataifa. 5. Changamoto za kisheria na kitaasisi. Kutoka kutumia dola Marekani kunaweza kuhitaji mabadiliko makubwa ya kisheria na kitaasisi kama vile kubadilisha sheria za kifedha na mikataba ya kimataifa. Hii inaweza kuwa ngumu na kuchukua muda mrefu kutekelezwa na inaweza kusababisha changamoto za ndani katika nchi husika. Na sasa tuangalie madhara kwa Marekani yenyewe iwapo nchi nyingi zitakapoacha kutumia dola yake. 1. Upungufu wa mahitaji ya dola Marekani. Ikiwa nchi nyingi zitaacha kutumia dola Marekani, hii inaweza kusababisha upungufu wa mahitaji ya dola Marekani kama sarafu ya kimataifa. Hii inaweza kusababisha kupungua kwa thamani ya dola Marekani na kuathiri uwezo wa Marekani kukopa fedha za kigeni kwa kiwango cha sasa na kwa gharama ya chini. 2. Kupungua kwa biashara ya kimataifa. Dola Marekani ni sarafu kuu inayotumiwa katika biashara ya kimataifa. Ikiwa nchi zitakapoacha kutumia dola Marekani, hii inaweza kusababisha kupungua kwa biashara ya kimataifa na kushuka kwa biashara na washirika wa biashara wa Marekani. Hii inaweza kuathiri uchumi wa Marekani pamoja na ajira. 3. Kuathiri sekta za fedha za Marekani. Kupungua kwa matumizi ya dola Marekani duniani kote kunaweza kuathiri sekta za fedha za Marekani kama vile benki na taasisi za kifedha. Kama sarafu ya Marekani inapoteza umaarufu wake kama chaguo la kimataifa, hii inaweza kuathiri soko la dola Marekani na kusababisha changamoto katika sekta ya fedha. 4. Kupoteza nafasi ya kijiopolitiki. Safari ya dola ya Marekani imekuwa chombo cha nguvu kwa Marekani katika uwanja wa kisiasa na kijeshi duniani kote. Ikiwa nchi nyingi zitaacha kutumia dola Marekani, hii inaweza kupunguza nguvu za kisiasa na kijeshi za Marekani duniani kote na kusababisha upungufu wa ushawishi wake kimataifa. Na 5, changamoto za kisheria na kitaasisi. Ikiwa nchi nyingi zitaacha kutumia dola Marekani, hii inaweza kusababisha changamoto za kisheria na kitaasisi kwa Marekani kama vile kubadilisha sheria za kifedha na mikataba ya kimataifa. Hii inaweza kuwa na athari kwa mfumo wa kisheria na kitaasisi kwa Marekani na kuathiri utendaji wa serikali na taasisi zake.